Mambo vipi?
Mambo poa sasa, kwema.
Mzima?
Fresh.
Poa, tunaambiwa maandalizi sio ya kitoto.
Ah, sio kitoto kweli kwa sababu tuna jambo letu na sisi tushachagua hii ndo kazi yetu. Kwa hiyo lazima tujiandae kwa umakini yani.
Team Knuckles wako nyuma yako, japo ni upande wa Mfaume Mfaume. Unazungumzaje hii?
Ah, kwa sababu nishajua kwa nini wako nyuma yangu. Unajua kitu kizuri kinajionesha. Kitu kizuri kinajionesha na ndio maana viongozi wangu na timu Knuckles yote iko nyuma yangu.
Watu walikumisi kwa muda, unawaahidi nini leo mashabiki zako?
Mazuri tu kwa kuwa ile game tulipoteza basi ili sio yani makosa siku zote yarudi mara mbili. Kwa hiyo uhakika yani.
Tumekuwa KO tu mapema. Uhakika.
Kuna mmoja akakimbia alijua kitachotaka kumkuta. Kwa hiyo huyo aliyochukua huyu unajua, na ndio maana akamwambia acha inyeshe, acha imnyeshe yeye.
Acha imeshia loingi. Ameingilia show.
Ameingilia show afu sio ya kwake.
Zungumza na mashabiki wako hapa.
Mashabiki wangu mimi nachowaambia wakae tayari tu na ubingwa, na hao waliokuwa juu zaidi yangu mimi, uzito wangu mimi, wajiandae. Osama nakuja.
Unakuja kwa moto.
Nakuja kwa moto, yani wajiandae, yani uzito wangu mimi wowote ule ajiandae
Jiandae. Tutakushuhudia sasa hivi.
kabisa yani. Yani bila shaka, bila shaka, yani hata wewe ukitaka acha, yani hata hii kazi iache, nikishapanda mimi wewe njoo kwenye kitu uangalie kazi.
Maandalizi umefanya tushuhudie. Chini ya kocha nani sasa hivi?
Naam.
Chini ya mwalimu nani?
Mwalimu wangu anaitwa Pentagoni.
Kitu gani ambayo pengine amekuongezea Penta?
Ameongezea vitu kwanza ni speed ya ngumi, napiga ngumi kama umeme yani.
Aiza?
Yani sasa hivi napiga ngumi kama umeme.
Kuna pelesu pelesu, kuna umeme umeme.
Naweza ukahojiwa afu kaambiwa hujapiga. Yani ngumi uliyopigwa ngumi gani na usijue.
Ila wewe unakuja na ngumi inaitwa ngumi kama umeme.
Mimi ndo najua yani ngumi kama umeme.
Osama, tukushukuru, baadaye tutatafutana.
Haina noma bro.
Oya, ngumi kama umeme mwanao anakuambia.
Kama umeme, mimi nimekuambia kitu kimoja. Namwamini Osama. Osama ni bondia mzuri. Osama ni mvumilivu. Utampiga ngumi, Osama anakufuata. Kacheza na professional yule Mtwara. Amemsumbua, kamsumbua vibaya mno. Leo mpinzani wake kamkimbia. Anajua Osama ni mtu gani. Osama ni mbaya. Ndio maana ukaambiwa hata Al-Qaeda walivyokuwa na Wamarekani wanamtafuta Osama, ilikuwa ni shughuli mpaka kuja kumpata Osama. Osama ni kama kidudu fulani hivi au kama kichuya vile ukipeta mchele, si unajua kuna ile staili ya kuchambua chuya. Uwezo ukikipata, umeelewa? Osama ni bondia mzuri na kama uamini, niko na mdogo wangu hapa namjua vizuri na wote walikuwa wamesoma darasa moja, wamekuwa pamoja, ni mtu na mdogo wake hao.
Oya, umemshuhudia Osama enzi za utoto, alikuwa mtu wa namna gani?
Osama mtu wa kupenda ngumi tangu mtoto. Yaani mtu wa kupenda ngumi ngumi tu. Zile toka anasoma anapenda ngumi na ndio maana unaona anapiga ngumi kama anavyokuambia mwenyewe, anapiga ngumi kama umeme.
Mlishamtabiria hapo udogoni kwamba kwambia wewe utakuja kuwa bondia mwanangu?
Kabisa, kwa sababu ile time ndio ilikuwa michezo yake. Yaani tulijua kabisa kwamba atakuja kwa bondia mkubwa, atakuja kwa bondia mkubwa kama tunavyomtabiria sasa hivi.
Shule alikuwa matukio gani kwanza?
Yeye anapenda sana miausho miausho.
Miausho.
Ukimkera anataka mtu mbili. Kila ukimkera anataka mtu mbili. Miausho miausho tu.
Kwa hiyo tutegemee vita sasa vya hali ya juu.
Bwana leo kwanza kuna surprise Mfaume anaileta leo. Yaani Mfaume anapigana ngumi za kulipwa. Mfaume leo analeta surprise ya ajabu. Mfaume akashajua kwamba ngumi ndio kila kitu kwake. Kwa hiyo anampiga mtu mpaka mashabiki wanafurahi. Yaani wadhamini wanaongezeka kwa sababu bondia akajiandaa vizuri, hataki masiara. Si hatupigi ngumi ili tukalewe, sisi tunapiga ngumi maisha. Si hatuna ngumi siji Pelesu, hatuna ngumi siji Ndoige. Sisi tunampiga mtu vibaya vibaya. Kama unabisha wewe upo utashuhudia leo.
Tutashuhudia na tutazungumza baadaye.
Mfaume anamua mtu.
Niwashukuru sana.
Asante sana.
Naam, team Knuckles hao wakizungumzia pambano la Mfaume Mfaume dhidi ya Idi Pialali hapo baadaye, lakini wakamgusia Osama ambaye naye leo anakwenda kukiwasha. Tulimmisi kidogo, lakini anarejea ulingoni. Nini amewaandalia mashabiki? Ayoma Media, endelea kutazama hapo wafuasi wetu, kila kitu kitakuwa live na mubashara hapo kutokea jijini Arusha, AICC. Zaina Muhammad hapa, Jackie Kivoice nyuma ya kamera.